Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Finally nasikia license ya Super Metro imekuwa suspended na NTSA bana. Iendelee kususpendiwa hivyo mpaka vile familia Gilbert itapata justice. Juu honestly bana ukiona zile vida za matanga bana kizikwa jo, unahurumia familia. Kwanza wife yake manze alilia na uchungu design nyingine hapo. Imagine juu ya dhati bob unaua msee bana. Hata ujui place anatoka. Ona sasa familia Gilbert bana imeachwa na nani? Kwanza mimi nahurumia watoto wadogo manze wenye aliacha bana. Imagine you grow unaambiwa budako alimadwanga juu ya dhati bob manze jo. Lakini pia watu mlikuwa kwa hiyo gari bana, nyinyi wagumu design gani bana? Mnacha Mkenya mwenzenyu anauawa tu juu ya dhati bob. Yaani mnataka kusema kwa hiyo gari hakuna hata mse angeadisika hadi shilingi 10 ama mbao bana, save life manze. Next time bana tukiona mse ako kwa situation kama hii tumsaidie manze jo. Imagine watu wangesave huyo msee ni hao watu walikuwa kwa hiyo gari bana. Next time mkiona mse kwa situation kama hii bana, mumuokolee tu juu you never know venye kutaenda walai. Ona sasa hiyo familia imeachwa hivyo. Anyway, mwenye akona namba ya familia ama mtu yote kwa hiyo familia bana, asukume hapa tuone hata kama tutachanga hata kama ni 30 30 ama 40, at least bana watatukumbukia na hiyo jo.
We, so guys, sijui kama mmesikia hii. So ati NTSA wamechukua license ya Super Metro. Like Super Metro, we, okay. Hii story sasa ni confusing kwa sababu mamangu ananiambia ni suspension, ati hawajanyang'anywa license. But mimi news zenye nimeona kwanza hapo imeandikwa NTSA wa hapana, Super Metro wanyakuliwa leseni yao. So I don't know kama ni suspension ama kama ni kunyang'anywa license like Super Metro ziishe ama ni nini. I don't know. But what do you think? What do you think? Do you think it is necessary? Do you think it is fair to Super Metro and to that man? What do you think? Kwa sababu mimi views zangu. What do you think?
Another twist in the Super Metro saga. Now, this unidentified Super Metro driver has claimed in a video that has gone viral that the boy who is said to have died after being pushed out of a moving vehicle by a Super Metro tout was not actually pushed by the tout but fell by himself. Here's the video.
Ambayo haijawahi fanyika na hakuna mtu alisukuma mtu kwa Super Metro. Huyo kijana alianguka peke yake. Kitu ya kwanza, gari ikianza kwenda, kuna hao watu wanakuja wanasimama.
Hey, buda, hapa hivi mboka ni kama kawaida unacheki. NTSA walisema wamesuspend license ya Super Metros, lakini hapa hivi mboka mseni kaa imeshika. Kuna zenye zinaingia mjini, kuna ndio sasa zenye zimepanga laini buda. Woi, ama 3 ni ngori sana kuwezana nayo unacheki. Sasa unaona wasetu wawili, manze wameharibia tu sako mzima manze jina. Hii ni noma. Lakini itabidi tu muabide to the rules wakuu. Kweni kama sako zengine.
So guys, what a blow to Super Metro. Sasa Super Metro imesuspendiwa ama imebaniwa. Wamesuspendiwa na NTSA because of that incident yenye walikuwa wamekosa. Was it an accident? Even it was not an accident. Just imagine a conductor akatupa mtu nje because of that bob. Na that guy died there. So NTSA isha revoke ama imesuspend Super Metro. Na CEO wa Super Metro anasema it's very unfair because it has to be taken individual ama basi yenyewe ina take your responsibility of that. But for whole circle hiyo ni kichapo. But it's okay, this is a lesson even to other matatus. Ikikosa accident because it's a circle wanapanishiwa. So hii imekuwa like a Super Metro CEO ameleta issue, anasema kususpendiwa the whole circle, it's an issue. What do you think anyway?
My people, breaking news. Super Metro, the license has been suspended. Na watu wamekuwa cautioned against boarding the Super Metro. Are we together? Imagine one vehicle, one person ameharibia the whole circle. Kama mnakumbuka nikifanya video that a conductor alitupa customer kutoka kwa Super Metro because of 30 shillings kwa highway. And let me tell you, things are boiling nicely. Yeah, this is the protocol that people should follow. Why? Why did you do that? Imagine umeletelea the whole circle. I can see this is a nice move now.
We are heading to the right direction. Hii ndio kitu TSA imeandika. And this is the caution kwa wale doubting Thomases wenye wanapendanga kusema wewe unapenda uongo. Yeah, look at the caution. You are not supposed to board the vehicle. Are we together? And so that is it. As a country, I'm very happy that TikTok came, X Space came, where each and every individual anaweza jiexpress. And because of the noise that you've made here on social media, the action has been taken. Yeah, justice for that man, guy. Are we together? 30 shillings. Anyway, aluta, aluta, sisi lazima tupige kelele tunapoona uovu ukitendeka. We cannot just keep quiet. Are we together, Kenyans? So that is it. So for now, the Super Metro, wale watu wa kupanga line huko archives, itabidi mumetulia because things are not okay. Things are just boiling nicely the way Kenyans want. Anyway, aluta, aluta.
Usikii sasa leo bana, imekuwa ni ngori kwa watu wa Super Metro juu amini usiamini, hakuna hata gari moja ya Super Metro yenye inafaa kukua mboka vile tunabonga, na si hadi leo peke yake, until siku yenye sacco mzima ita comply na stori za NTSA. Now, unajua kumekuwa na a very huge outcry, na sana sana ilifanywa na ile story ya 30 bob, but hata apart from hiyo story ya 30 bob kumekuwa na maishu, so accident pale, mwingine amelewa akiendesha gari akienda Kitengela, mwingine amefanya hivi. Now NTSA wameban RSA from operation and wanasema that they must adhere to regulations za 2014 zile za public service vehicle pamoja na other set conditions. Now vile watu wa NTSA waliingia mboka kwenda kuchunguza rada ya Super Metro ni gani, walienda wakapata that out of 523 cars enye wako nazo, 15 zilikuwa zina operate zikiwa na expired certificate, hizo ni za inspection, na pia saa zingine 8 zilikuwa zina operate kama hazina road service license. Na bado sasa ikikam ni kwa story ya speed, kuna speed limit compliance, kuna mpaka sijui speed limit data haifiki, driver qualifications. Sasa usikie ati ni ngori aje ati mpaka 10th March kuna 64 drivers wa hii sacco wenye walienda kuangaliwa rada place fulani tu Likoni inspection, na 64 mazee wakafail mtihani, and as a result license zao zikakuwa rebuked ama ndio zikakuwa rejected. Now sasa kitu yenye watu wa NTSA wanaambia watu wa Super Metro ni ati wabebe magari zao 294 wazipeleke huko hivyo Likoni tena ziende zipigwe inspection tena, then out of 109 drivers wenye wako hapo hivyo wenye shughuli yao haiko best wapeleke 42 waende wafanye hizo mamtihani tena zenye wale 64 walidunda. Una get hiyo mambo? So saizi ndio naona ni kama at least watu wa NTSA mazee wame take charge, but sasa hata ile issue big yenye iko hapa hivi ni ama karao wa traffic wenye wanaambiwa wachunge wasione Super Metro kwa barabara. Sasa wanapigwa tu chwani na mtu ana make trip yake, anaangusha tu watu place anaenda. So I want to believe ati leo mimi sijakuwa tao leo. Nataka kuamini leo mtu mwenye ako tao, hebu niambie kama hapo hivyo archives kumekuwa ni ile line mrefu inakuanga hapo, na kama imekuwa gari za Super Metro zenyewe je zimekuwa hapo hivyo. So wewe kama mtu mwenye anatumianga Super Metro, una feel ni kama NTSA imetake action ya kutosha ama bado kuna kitu kingine unataka NTSA wangefanya? Hebu tuchapiane.
Funga hiyo mlango. Hey, funga mlango. Funga mlango hiyo. Funga hiyo mlango.
You know who said, "Oops, we did it again and we're sorry"?
Who is that?
Super Metro. Kwani matatu ukikataa kulipa 30 bob, what should be the thing the matatu guy should do?
Akushukishe.
Ehe. Should they
Asimame kwa stage ushuke.
Okay. Now, while the matatu conductor is making this decision to throw you out of the matatu, can't he at least talk to the driver to say, "Simamisha hapo"?
Yeah.
Yeah. So this happened. Apparently, a tout pushed a passenger out of a moving bus for allegedly a 30 bob fare dispute. Do you know that this passenger died?
Oh no.
Exactly. So now the reason why I'm having this conversation is because today you're going to a matatu. Unaenda kupanda. Number one, make sure kuna bus fare.
Yeah.
Number two, kama una argue na huyo tout, please usiende karibu na mlango. And insist that the driver, if you must get out of that vehicle, insist that the driver stops the car.
What if uko na bus fare na iko kwa simu, alafu simu yako it's like on low power mode. By the time umepanda izime.
Ndio nakwambia, back yourself up. Carry cash, whatever you need, because is this the first time we've heard about it? No.
No, it's not.
Second time? No. Third? No. Fourth? No. Don't be a statistic before you realize that, hey, I need to do the right thing. Na wewe kama unatusikia, you're a matatu driver, we ni tout, we ni ule kamagera. Guys, hamjabeba cabbage hapo ndani, ni watu.
Metro bana wameamua aje, ndio ingine bana. Wanatoa tukafara nini?
Mwaga damu nini? Super Metro bana.
Chairman wa Matatu Federation of Kenya usikii sasa amesema after vile Super Metro iliambiwa iache kazi for some time juu ya ile stories zimekwanga zikihappeningi. Usikii sasa amesema amini usiamini, very soon wataitisha mkutano, and this is if NTSA haitarudisha hizo licenses zenye waliwatolea warudi kazi, because yeye haelewi ni aje ati one ama two cars zinaweza affect sacco mzima. Amekuwa akiongelelea what we call blanket, Unaget, yani zote zifunikwe, blanket condemnation ya sacco mzima because ati ya two crews ama ya three crews. Anasema aje that hadi wa leo vile ana make his statement, hakuna Mkenya hata mmoja mwenye ashajitokeza in any police station akaenda kuandikisha statement akisema ati yule Bazenga alifukuzwa ama nini happen. Amekuwa akisema aje that whatever ili happen hapo hivyo ni makosa, and anasema ni ajali, it's an accident, ndio maana inaitangwa ajali. What NTSA wangefanya ni ati wangeendelea tu kufanya investigation zao as hii sacco inaendelea kuoperate. Amekuwa akisema aje that vile kufungia sacco mzima kufanya kazi ina affect livelihood ya watu wengi sana. Now, hebu sikiza hii story. Super Metro as a sacco iko na kama 600 cars. Na hizo 600 cars mzee zina amount to 4 billion Kenya, 4 B B billion Kenya shillings. Una get your story. Now, hii 4 billion Kenya shillings enye sasa inatoka kwa hizi 600 cars iko owned na almost 500 shareholders, na bado anasema that hii kampuni like inakulisha watu wengi sana, familias mingi. Sikiza, ati kuna over 800 conductors wenye wanafanya kazi Super Metro, kuna over 600 drivers wenye wanafanya kazi Super Metro. So ya haelewi ni aje ati mtu mmoja ama wawili wakiwa wachafu wanaweza affect sacco mzima. Lakini pia huyu chairman wa hiyo federation, kwani NTSA wamepatiana zile vitu zenye imefanya wakafunga, hata hawajataja story ya that bob. So wamesema ati kuna magari kadhaa mnafaa mpeleke Likoni ziende zipimwe hizo 18 hizo story zote. Badala ya kumake press conference, mngebeba tu hizo magari mzipeleke huko, kesho asubuhi mwamke kuingia mboka. Although hata sidhani kama mmefunga. Nimeona wase kadhaa akinikomentia party ananiwatch akiwa kwa Super Metro. Uanga ni very bad. Juu mimi nashangaa aje kama makara wa traffic waliambiwa washike Super Metro wakipata ikioperate, mbona bado labda zinaweza kuwa zina operate? Tunacheki hapo hivyo anga very bad. So anasema that we demand immediate reinstatement ya hizo license or rather itaendelea kukua ni mbaya mazee. Juu anasema aje ma clients wao wale wenye wana travel kila siku akiwa ferry to different destinations wataenda aje home leo sasa, now that ama Bazenga hawafai kukua mboka. Uanga ni very bad. Usikisa amekuwa na ana blast DG Njau, huyo nadhani ni mbigi wa NTSA. Anamuuliza, we mzee, rada ni gani? Mbona umekubali kuingia into public pressure mazee badala ya kuangalia vitu from a logic point of view? Unajua tunasemanga na nyinyi mnasemanga wahenga hawakuwa mboka. Ati kila mcheza ngoma ama ni kila mwamba ngoma anavuta na kwake, uanga ni very bad. Sasa kama sisi tutakuwa tunavuta na kwetu tukisemanga, endeni kwanza mpeleke magari zenye zinasemekana ni ngori zitengenezwe, then sasa mrudi mboka.
Majamaa, damu ya mtu waga ni bulanda kitu iko si ati nini. We saa jua saa hii NTSA wamesuspend operation license ya Super Metro. Sasa unasema hizo manganya zisionekane kwa rodi, zikae kwanza wapi? Zikae kwanza huko kando mpaka wa comply na requirements za nini, za mambo ya traffic huko kwa barabara. Wanipata? Sasa hii mambo imeanza kuwaka. Niyo design. Damu ya mtu ni bulanda, sisi ati nini? Kitu iko.
Na ndio uamini malipo ya maovu bana ni punishment bana. Sijui kama umesikia NTSA wamesuspend Super Metro from the road bana. Like umefanya kitu poa bana. Like ingekuwa unfair venye Gilbert alirushwa kwa highway bana, alafu iende insane bana. Enyewe NTSA big up, mmefanya kitu poa bana. Na muendelee hivyo hivyo bana. Like hao watu wa Super Metro na bana, hata wao watasoma lesson bana.
Hebu waulize kama tunaweza ingia pale ama tutatupwa. Hebu mlika hapo.
Hapo unaweza tupwa.
Hapo tutatupwa. So tuingia sina.
Uko na hiyo 30, uko na 30 bob? Hauna 30 bob?
Sina 30 bob.
Unaweza rushwa bro.
So siwezi ingia. So tufanyaje?
Twende tu hivi.
Twende hivi.
Eh.
Tauni mbao, tauni mbao. Ibaki tu moja tu. Ni moja. Ibaki tu moja. Nimechelewa pahali. Kuna Super Metro huko inaenda mbio sana. Ati kuna? Super Metro inaenda mbio sana. Ndio mnirusha tena kwa dirisha. Acha hapana. Acha tunaenda hivi. Ni moja, inaenda haraka. Oya, sasa ni gani?
Super Metro, many have come and gone. You started well, lakini mahali tumefika sasa, I don't know what to say.
Tumeona gari mingi, saccos mingi zimekuja perfect. Service the best, treatment the best. Mpaka watu wanapanga line zikafunga. Pia wewe mlianza hivyo tu. Sahii mahali tumefika, I don't know. I don't know.
Baba, bani aje? Sasa nirusha pale mbele Thika tu, sina chochote bwana.
Mwani?
Sasa nirusha pale mbele, sina chochote bwana.
Wapi?
Pale Juja.
Ah, Juja huwezi tu.
Tafadhali tu, tafadhali tu bro, tafadhali tu. Tafadhali tu kipenda tu. Tafadhali tu.
Bado. Hata nilikuwa nadhani hapa bypass. Juja ni mbali.
Tafadhali tu bro.
Bro, sasa alafu umekaa aje sasa?
Bwana ni shida bwana, unajua kuna watu wameniingilia pale nikapigwa, so alafu mambo ikakuwa magumu sana.
Unapigwa wapi?
Ni huko chini tu.
Eh?
Ni hapo chini tu.
Endo kae pale mbele.
Mungu akubariki sana. Angalia kamera ndio ile pale bro, nataka nikubaishe lunch. Sasa sawa? Nataka nikubaishe lunch bro. 2 3 4. Hiyo ni pesa yako bro. Uko na roho safi, endelea kuwa na ile roho bana. Gari inaitwa namna gani? Yeah? Sawa sawa.
Somber mood engulfed the family home in Kandara, Murang'a, as the family tries to come to terms with the loss of a man who was a father and a breadwinner.
Alikuwa anafanya kazi ya mjengo na anakuja kila weekend. Na ni yeye tulikuwa tunangojea, mimi siko kazi. Ameniachia watoto wawili wadogo, apate haki yake, watoto wapate haki yao juu amepoteza baba yao.
As the family tries to comprehend this tragic news, their only hope is those behind the act will face the full wrath of the law and put an end to the reckless matatu culture being witnessed in the country.
Nini? Uendaje? Unataka niende wapi? Mimi siendi, napita. Unataka pia kunirusha? Nataka uende tao. Kwenda tao ni sawa. Hapana, mimi siendi tao.
Tao ndiye gari.
Wacha nikuuliza aje hii story yenu ya kurusharusha watu tena unataka kunirusha?
Hayo ni uongo bro, wewe. Hiyo ni uongo.
Yo, uko na mbona mlirusha mtu katika super highway hapo?
Watu ni uongo bana. Inasemekana lakini bro, hiyo ni uongo. Ile tu kweli sitakudanganya.
Uko sure watu wa Super Metro wamewekea hii kesi ama kesi ni yenu?
Ai, watu ni wazuri. Conductor, hebu niambie, wewe ukimkuta mwambie uko na hii fare. Sana kubeba roho safi.
Sasa hii juu ya juu
Ndio. Sio watu wanakuanga na roho mbaya. Sio watu, imagine uniambie uko na 50 bro, unakwenda tao, sitakubeba. Wewe nikuulize, wewe ukiwa na 70 wanakwenda tao.
Super Metro. Tena tao tao.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey. They not, they not, they not like. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They come found, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Shake the stories how you want. And Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that song
Wakenya. To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii Wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana. Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.